Na moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kutrend kinoma noma this time around ni ile issue ambayo inahusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkaal, namzungumzia Harmonize ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, pamoja na mtu mzima Juma Musa Mukambara ambaye amezaliwa tarehe mosi ya Septemba ya mwaka 1989, wengi tukimfahamu kama JUX, namzungumzia CEO wa African Boy. Lakini pia kikubwa JUX wengi tulimfahamu baada ya nyimbo zake kuwa zimehiti, lakini umaarufu mwingi aliupata kuwa ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Vanessa Hau Mdee ambaye alizaliwa siku ya tarehe 7 Juni ya mwaka 1988. Kwa hiyo ambacho kinaendelea kutrend this time around leo tofauti wa Harmonize pamoja na mtu mzima JUX, lakini as you know kwamba issue hii imeweza kutokea siku ambayo tuzo za TMA kwa maana ya Tanzania Music Award zilipokuwa zinagawiwa, na tunajua kwamba zimegawiwa siku ya tarehe 2 ya April ya mwaka 2022. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuibuka na tuzo takribani tuzo tatu, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amechukua ya best collaboration kwa ngoma ya Attitude, lakini pia amechukua tuzo ya best artist of the year, lakini pia amechukua tuzo ya best performer. Mtu mzima JUX, Marioo pamoja na Harmonize ni watu ambao walipata nafasi ya kuweza kukaa sehemu moja, lakini pia nataka nikusogeze na kile kitu ambacho kinaweza kuhappen. Marioo pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuchezea povu zito mapema hii leo kutokana na ule mkorogo ambao ameutumia. Watu wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba ameweza kutumia cream ya bei ndogo ambayo imemfanya mpaka mabakabaka yaweze kumtokea usoni. Ni moja kati ya kitu ambacho wameweza kumponda sana Marioo, moja kati ya watu ambao walikuwa karibu pamoja na JUX pamoja na mtu mzima Harmonize siku ya tuzo za TMA ambazo zimeandaliwa na Wizara ya Michezo, Burudani pamoja na Utamaduni, lakini pia chini ya BASATA. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media, itakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kala ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na yale maunyama yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa ni watu wa kusanua nayo, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, napenda nitoe shout out kwa wananchi kutokea 254 Kenya, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishare love. 255 Bongo Tanzania pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishare love pia. Kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba mtu mzima Harmonize alitangaza tamasha la Afro East Carnival ambalo alitangaza siku ya tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 ya mwezi wa 3, na ni moja kati ya tamasha ambalo alipanga kwamba litaenda ku happen maeneo ya Tabata shule, lakini baadaye tamasha lilikuja likafanyika siku ya tarehe 4 na tarehe 5 kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kwenye lineup ya kwanza ambayo alitoa Harmonize, wasanii ambao watapata kuhusu au kuperform katika tamasha hilo la Afro East Carnival ambalo lilifanyika Tabata shule, JUX ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wako unlocked au ambao walitajwa na mtu mzima Harmonize kwamba wataweza kufanya performance katika siku hiyo. Si tu JUX pamoja na mtu mzima Darasa, lakini baadaye ni watu ambao walikuja wakajitokeza na kukanusha na kusema kwamba ni kinyume cha taratibu pamoja na makubaliano wenyewe kuwaweka kwenye show hiyo, wakati bado hawaja confirm kwamba ni watu ambao wataweza kuhappen katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba JUX ameonana uso kwa uso na Harmonize, na hiyo imekuwa ni usiku wa ugawaji wa tuzo za TMA kwa maana ya Tanzania Music Award, as I told you before kwamba ni moja kati ya tuzo ambazo zimeandaliwa na serikali kupitia BASATA. Marioo, kijana mdogo ambaye ana take over this summer round katika muziki wa Bongo Flava, ni mmoja kati ya kijana ambao alikaa katikati ya wawili hao ambao hatujapata kuwasikia toka walivyoingia kwenye hizo tofauti tofauti zao ambazo zili happen kipindi cha show.
Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba kuna picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha kama design kama Marioo amemshika mkono Harmonize, lakini pia kikubwa ni kama Harmonize kuna kitu anataka kifanye. Watu wanaweza kuona mbali na kuweza kuiwekea caption na kudai kwamba ni sehemu ambayo Harmonize na JUX walitofautiana kutokana na zile tofauti ambazo walikuwa nazo nyuma. Kwa niaba ya Elly Media tujaweza kupata ushahidi wa kweli kuhusiana na hiki, lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mtu mzima Juma JUX pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Bana, tunajua kwamba toka hizi tuzo zilivyoweza kuhappen watu wengi walikuwa wakiziponda, lakini wengine pia wakizisifia. Moja kati ya watu ambao waliweza kufunguka mengi kuhusiana na tuzo hizi ni pamoja na mtu mzima Majizo Majei, na mzungumzia CEO wa EFM pamoja na TVE. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Majizo siku mbili zilizopita aliandika hivi: tuliokaa kwenye hii game kwa miaka mingi tunafahamu jinsi ambavyo watu walihangaika kuja na tuzo Kili Music Award. Zilikuwa tuzo zetu kubwa zaidi, na japo zilikuwa na madhaifu mengi, lakini atakuwa mtu wa hovyo sana atakayeshindwa kutambua mchango wa tuzo zile kwenye muziki wetu. Sitaki tuanze kutajana majina hapa ili mkumbuke ni wasanii wangapi majina yao yalivuma zaidi baada ya wao kupata tuzo nyingi za Kili. Hazikuwa tuzo za kimataifa, ni za hapa ndani. Angalau kumbukeni jinsi ambavyo tuzo zilichangamsha game na kufanya watu watoe kazi kali sana. Baada ya muda mrefu wa sisi kutamani tuzo, serikali yetu sikivu chini ya wizara inayosimamia sanaa imetuletea tuzo za muziki Tanzania. Ni kichekesho cha mwaka kusikia kuna wasanii wametukana tuzo hizo na kusema sio lolote. Wamebeza jitihada hizi za serikali na wadau wengine wa muziki. Hebu tuache ubinafsi. Sisi ambao tuzo zilitusaidia kujenga majina yetu na kazi zetu, leo tunataka kuiaminisha watu kwamba tuzo za Tanzania sio kitu chochote. Ni kweli zina madhaifu kama ambavyo tuzo zote duniani hupata malalamiko. Sio ajabu zetu hizi kulalamikiwa. Lakini mnapojitoa kwenye tuzo na mnapogomea tuzo na kuzikejeli, wazeni faida ambazo hizi tuzo zinaweza kuleta. Wazeni kuhusu wasanii ambao zitawajenga. Wazeni kuhusu wengi ambao tuzo hizi zitakuwa sherehe kwao na chachu yao kutengeneza kazi bora zaidi. Kwa kufanya hivyo mtasaidia industry. Kabla ya kusema tunawaza tuzo za kimataifa, tuzipe heshima za kwetu. Tunawaza pia kundi kubwa la muziki ambao bado wanahitaji hizi tuzo. Baada ya kusema haya, nashukuru tena wizara inayosimamia sanaa, Waziri Mchengerwa, Katibu Mkuu Dr. Abbas na watendaji wote kwa kitu hiki chema. Yes, makosa yapo, ila ni vyema tumeanza, tutarekebisha. Pongezi wasanii wote walioshiriki, mshinde na msishinde, nyinyi ni washindi. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukiposti mtu mzima Majizo. Kwa hiyo let us wait and see, ni vitu vingi ambavyo viliweza kuhappen kwenye tuzo. Nategemea utakuwa na maoni yako, utandropshia maoni yako ya comment section. I got no more but I can say I do the thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.